Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Ambayo wafanyabiashara wamehamishwa, maeneo ambayo wanaanza kuonyeshwa maeneo yao. Nimefurahi kwamba toka asubuhi nimepita mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa Bunju, nilikuwa Coco Beach, nao nilikuwa na Wamachinga, nimepita IFM, nimepita CB, nimepita mtaa wa Uhuru kuja hapa Mnazi Mmoja, nimepita Kamata, nimeangalia na Msimbazi yote. Kwa hiyo nimekuja kuangalia hapa. Juzi nilikuwa hapa, kulikuwa na nafasi 2400. Zoezi la juzi na jana limetufanya tupate wafanyabiashara 300 hapa. Bado kuna nafasi 2100. Kwa hiyo nilikuja hapa nikawatangazia watu wa mjini, wafanyabiashara wa mjini, na mwitikio ukawa mzuri, na uongozi wa Machinga uliendelea kushirikiana na serikali katika kuwaondoa wale walioko barabarani eneo la Msimbazi, na jana usiku wamefanya kwa eneo barabara ya Uhuru. Ningewaomba wafanyabiashara wote walioko mjini na hasa wa Msimbazi na mitaa mingine ya Kariakoo kuja hapa kuungana na wenzao kupata maeneo. Hakuna sababu yoyote ya mtu kuendelea kubakia kwamba umeondoa meza alafu unarudi kupanga chini, hujafanya lolote. Na niwaambie mpango wa serikali kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapangana, na ndio maana watu wamepelekwa maeneo mbalimbali. La pili ni kufanya usafi wa nguvu katika maeneo yote ambayo wafanyabiashara wameondoka, na hili pia linaendana na wenye nyumba wote ambao kuta zao kulikuwa na watu wanapika zimeharibika, mandhari zimeharibika, wapige rangi, wakati na sisi serikali na jiji tunaendelea kufanya usafi na wilaya zingine zote. Swala la tatu ni kuendelea kuboresha maeneo ambayo wamachinga wamehamia, na swala la nne ni kuhakikisha hawarudi. Na nitangaze, tumewaondoa kistaarabu, tumepangana kistaarabu. Ukitaka kurudi tutalinda maeneo yale kisheria. Narudia tena, tumeondoana vizuri bila vurugu, lakini katika kuyalinda maeneo yale sheria zipo na hatukutaka kuzitumia, kwa sababu unaambiwa ukiziba njia ya mpita kwa miguu faini yake ni 300,000 au kifungo kisichopungua mwaka mmoja. Ukifanya biashara kwenye road reserve, ukifunga njia ya mpita kwa mguu. Kwa hiyo niwaombe, zoezi hili tumelifanya vizuri na ni endelevu. Kuna watu wanaamini kwamba zoezi sasa labda ndio tumefikia mwisho. Ili zoezi ni endelevu. Sasa ni bora muwai maeneo haya, na ahadi ya serikali ni kuendelea kuyaboresha maeneo haya. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini ameondosha kibanda, anaamini ameondoa meza, alafu atafanya biashara chini, haitowezekana. Mtapoteza muda, na tusipoteze muda kwa sababu maisha lazima yaendelee. Lazima tufanye biashara, na anayekushawishi kurudi jiulize mara mbili mbili, yeye ana mbadala wa biashara ipi ambaye wewe unataka kuungana naye kwamba eneo hilo linakatazwa msirudi. Kwa hiyo niwaambie wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam, maeneo mliopangiwa, jukumu sasa la serikali ni kuangalia changamoto tulizonazo huko tuzikabili. Kama hapa nilipo nimeambiwa kwamba vyoo havitoshi. Kwa hiyo maana yake nimemwambia mkurugenzi, eneo la chini tuna sehemu ya kujenga vyoo. Nimeambiwa kwamba kulikuwa na barabara hapa nyuma, magari hayo yanaingia ya mizigo, nimeruhusu. Lakini kubwa ambalo nimeshalikubali ni magari yote yanayokwenda Kariakoo ya abiria yaje hapa. Na sisi tutaendelea kutangaza kwamba biashara nyingi zilizokuwa walioondoka Msimbazi, walioondoka katika soko kubwa la Kariakoo, wote wanapatikana hapa. Kama ulikuwa unafanya biashara yako ya simu, ya kuuza vifaa vya simu, Ya kuweka nyimbo. Utapatiwa eneo huku, utatangazwa tu, watu watakufuata huku. Kwa hiyo mimi kwa mamlaka nilionayo nimeshaelekeza LATRA waweke utaratibu wa magari yote yaliyokuwa yanakuja Kariakoo sokoni yaje hapa Machinga Complex.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.